Hapa kuna gusa achia, nendeni golini kwa wapinzani. Hapa kuna ubaya ubwela hapa bwana, inakuwaje?
Poa kama kaa baba.
Uko vizuri?
Baba, nafurahi sana timu yangu kwa kileleni kwa mara ya kwanza 2025 Yanga tumerudi kileleni rasmi. Baba Ally Kamwe muomba kuwa na furaha. Privadinho muomba kuwa na furaha. Mje kufeli nyinyi vijana. Mnafanya kazi kwa weledi katika serikali ya Mama Samia Suluhu. Engineer si rais wa Yanga. Baba, Mungu amekujalia kila kitu. Timu leo imekaa kileleni rasmi. Mwenyezi Mungu umeumba mbingu na ardhi, ukatumba si watu wa Yanga, ukamumba injinia, ukamumba Ally Kamwe, ukamumba Privadinho. Vijana wako leo tumekaa keleni. Ifra tuliokuwa na leo Mwenyezi Mungu, tunaomba kesho walau Tabora asifungwe basi, hata sare apate Tabora United mama.
Lakini Mungu sio wananchi tu peke yao.
Ndio, na sisi ndio tunakuomba Mwenyezi Mungu. Mimi leo nitalala kupiga magoti ya kukuomba leo. Ameliana usikukuomba. Mimi nakuomba Mwenyezi Mungu, mpe furaha Ally Kamwe kesho. Nipe furaha mimi, mpe furaha Engineer Hersi, mpe furaha Privadinho. Kesho Tabora sifungwe. Tunakuomba Rage, mlezi wa mpira wa Tanzania.
Yaani unamwombea dua mtu aliyetoka kukupiga goli tatu.
Namuomba kama alinifunga mimi akamfunga Azamu, na mimi hapa yule anacheza kesho, mimi ndio kibonde wangu mkubwa Tabora. Basi hata usifungwe, hata sare kwangu nanitosha. Ally Kamwe awe na furaha. Ally Kamwe kijana wa watu, ana zambi Ally Kamwe, hata sare jamani. Tabora mpeni kijana wa watu furaha. Mwenyezi Mungu mpe Engineer Hersi ametoka Morocco kusafiri kwenye majukumu makubwa ya Kiafrika, basi hata sare apate. Tabora United tunawaomba Tabora, baba Rage, tunakuomba Rage, tuko chini ya miguu yako Rage, tenda haki, mpira sawa utendeke, mpira ucheze uwanjani Rage, usicheze nje ya uwanja Rage.
Mbona mna wasiwasi sana na mechi ya kesho?
Tuna wasiwasi kutokana na mara wasema vibaya havijatimia, mara kilikuwa na kauli. Sisi Yanga tumecheza mpira safi, kila mtu kauona, mvua imetumeroa mvua, tumekauka, timu yetu imeshinda goli 4. Clement Mzize mchezaji mpaka sasa hivi ya Tanzania, thamani yake bilioni 3, rekodi inaenda kuwekwa, lakini jina akasema hapana, bilioni 3 sisi kwetu GSM watu mfuko wa shati, tunauza maji kila siku, tunauza energy za jibusti, tunauza magodoro, tunauza nini. Ujiandaeni hela ndefu, sio bilioni 5, bilioni 3.
Wenzenu wamekaa kileleni toka mwaka jana mpaka mwaka huu, hawajapiga kelele zozote. Nyinyi siku moja tu mnapiga kelele.
Wamezoea kushika nafasi za watu miaka yote, wamezoea kushika nafasi za watu. Tumechukua ubingwa mara 30 na tangia amekuja Ally Kamwe kuwa msemaji wa Yanga pale Yanga. Yanga ni kuchukua ubingwa tu, baki tu baki, baki tu baki. Kwa hiyo na leo hii si Yanga tumekaa kileleni kwenda kuchukua ile kombe baba, hii hatutoki mpaka mwezi wa 3 tarehe 8 tunavyopiga wale goli tarehe 8 mwezi wa 3 tunaenda kumfunga tena yule pale na timu yao uongo uongo, timu ya ujanja ujanja ile timu mpira uwanjani baba.
Bwana mtani wako hapa leo ana furaha kubwa sana, amekaa kileleni bwana.
Kwani hajui baba?
Nimefurahi.
Na umefurahi kumbe?
Nimefurahi, nyumba ilikuwa chafu mwezi mmoja.
Baba tutoki pale.
Kwa hiyo tumemtuma shangazi akaisafishe kwa muda ili kesho nikae sehemu safi.
Kumbe hii huyu ni kama mjumbe tu.
Huyu kama mjumbe, shangazi akasafishe nyumba, nje mimi nikae sehemu safi. Imekaa mwezi ni mwaka jana mwezi wa 12, ilikuwa chafu.
Yaani miaka miwili umekaa kwenye msimu mmoja kileleni hujapiga kelele mwenzako hapa da.
Sasa hawa kalkuleta nyingi sana, kalkuleta nyingi sana. Leo mechi yenyewe leo piga kalkuleta utakaa kileleni. Lakini sisi tumwambia hata nyumba ni chafu, kasafisheni tuje tukae juu.
Bwana sawa, umeenjoy leo gusa achia.
Nimeenjoy. Nimeenjoy. Mpira ulikuwa mzuri pande yote. Sema tu ndugu zetu Kagera kidogo, si uoga, si sielewa. Walianza vizuri, kwa kaba vizuri, kwa nidhamu. Ama makosa sijui sielewa ama makosa madogo madogo. Kwa hiyo si ya mechi timu ndogo kuogopa timu kubwa kama zile penalti zilizosababisha kurudisha mpira ovyo nyuma ikichwa wagharimu. Ila mpira nimeenjoy.
Okay.
Mpira mzuri.
Mchezaji gani ambaye amekushangaza sana kutokana na kiwango chake bora sana kwa leo kwa mchezaji wa Yanga?
Mchezaji wa Yanga alinishangaza sana. Huyo aliyeingia Max Nzengeli. Max Nzengeli mimi ndio kidogo namkubali na amecheza mpira mzuri sana alivyoingia. Kabadilisha mpira wa Yanga kaita kasi.
Ujiulize kwa nini amerudi kwenye kipindi kama hichi, bado mwezi mmoja tu ukutane naye.
Safari hii hayupo Kayoko. Wasidanganye. Safari hii Kayoko hayupo, wasidanganye. Kayoko hayupo.
Kwa hiyo Kayoko ndo anayewafanya jamaa washinde shinde sana.
Wenyewe si wanalijua hilo, wanaongeaga. Ile mechi bila Kayoko ilikuwa suluhu au tunashinda?
Hii aliyojifunga nani huyu? Mara ya mwisho aliyojifunga mchezaji wenu nani huyu?
Kijili.
Kijili.
Ilikuwa tunashinda au sare. Aingwa ame fair penalti mbili.
Lakini Kayoko aliwapenda zaidi ndugu zetu.
Wananchi wanasema wakipanda kileleni pale ndio basi tena bwana. Na hapa walikuwa wanaimba wimbo ndio basi tena.
Narudia tena. Nyumba ni chafu, imekaa mwezi mmoja chafu, haijafanywa usafi. Tumemtuma shangazi akaisafishe. Kwa shangazi akisafisha nyumba, sisi kesho tutakaa sehemu safi. Hata rais apoenda kwenye ziara, kuna watu wanatumwa kagua mazingira. Kwa hiyo ndugu zetu mwatuma, bwana kagueni mazingira hayo masafi, kesho tukae sehemu safi tena. Mangapi na wanaongozaga tunakaa juu.
Bwana, ukikutana sasa na shabiki wa Yanga usiku huu wote mpaka kuamka kesho asubuhi kabla ya mechi yenu ya saa 10 kuchezwa, unamshauri nini au utaongea nao kitu gani kuhusiana na yeye kuongoza ligi leo?
Nitamshauri asipige kelele sana. Yaani nitamshauri asipige kelele sana. Yaani nitamshauri asipige kelele kama ndugu yangu. Ndugu yangu Azimo. Azimo ni mtu wa kelele sana. Umeona anachoongea keleweki hapa apiga nini? Kwa hiyo ndio mimi nimshauri. Lakini mimi nakuwa nafutaga usemi wa Manara. Pale Yanga ni akini watu baba yake na Kikwete. Kwa hiyo sasa usimuona wengi sasa Yanga. Wewe umeshuhudia mwandishi, mtu na moji, mara Mungu, mara Kamwe, sasa mambo ya nini ya nini hayo. Yote ni aibu, ndio kwamba ni akili kwao wawili. Yaani wawili kwa wawili.
Kesho mnatoboa, ujue kamfunga Azam, kamfunga Yanga, katoa sare na JKT, yani timu hii kamfunga KMC. Timu hizi za Dar es Salaam hapa zote ujue kazi vuruga vuruga, bado wewe tu.
Kuna mechi nikiamsha usingizini najua pa uhakika ni Tabora. Lakini kuna mechi ingekuwa Mashujaa au Singida ningekuwa natemeka. Lakini kuna mechi huwa na enjoy kama Tabora kutana nayo. Hizo ndio kuna mechi ambazo najua ni kwangu kesho uhakika pointi 3.
Lakini unacheza upenoni kwake ujue. Sebleni kwake.
Nimeenda Libya mazingira magumu. Nimeenda Tunisia mazingira magumu. Nimeenda Angola mazingira magumu. Sembuse kijijini huko.
Lakini hao ndugu zako wanakujua in and out, wanakujua, wanajua wapitie wapi ili wao wakudhibiti. Wale wa Tunisia wa Libya hawakujui.
Jamani nimeongea hivi. Ingekuwa Singida Mashujaa ingekuwa mechi ngumu kwangu sana. Ningeiogopa. Hii ya Tabora ni mechi nyepesi kwangu sana. Maana Tabora wachezaji wazuri, wamesajili kila kitu. Kwa hiyo hizo ni mechi za Simba. Mechi zangu za hizo mechi za tafu nazipendaga sana, za goli moja moja tu. Wanaumia wengine.
Maneno tunayarekodi ujue.
Sawa, ni mechi zangu nazipendaga hizo. Ndio maana umeshuhudia Simba hii inapambana kwa mazingira magumu, goli moja. Ila kuna wengine hapo wanashinda 4, wanakuja hapo gusa achia, wanaachia kweli kwa Mkapa wanatoka.